Mapito mengi. Simba walikuwa katika maboresho ya katiba, na tunajua katiba siku zote huwa inafanya nini kwenye taasisi yoyote, iwe nchi iwe taasisi yoyote, ikiwa ina maboresho ya kutengeneza katiba, matatizo mengi huwa yanatokea. Kwa hiyo sio kwa Simba, sehemu yoyote, taasisi yoyote, ukirekebisha katiba kwenye bodi ya ngumi, kwenye chama cha mpira, kokote, katiba inakuwa na utata, kwa sababu katiba ndio book of constitution, ina maana ndio each and everything katika Kurani, taasisi aina yoyote, si umeelewa? Kwa Simba imepitia mapito haya ndani ya miaka 7. Ile minne ile tunashukuru Mungu imepita salama, lakini hii minne mingine ndiyo imeleta usumbufu mkubwa. Watu wanataka kubadilisha katiba, twende kwenye katiba inayotakiwa na serikali. Kuna baadhi ya watu hawataki, ndio pale mvutano, Simba ikafariki, ikawa divided, ikapitia kipindi hicho. Lakini katiba ishapitishwa, Simba anagongana kwenye nini sasa? Sasa hivi Mo anaongea neno hili, Simba nguvu moja. Cheruti neno hili, Simba nguvu moja. Ibi ataongea Simba nguvu moja. Kisugu ataongea Simba nguvu moja. Mzalamu Simba nguvu moja. K Mzwanda Simba nguvu moja. Haji Simba, Simba nguvu moja. Lax Simba nguvu moja. Wote tunaongea Simba nguvu moja. Azim Dewji Simba nguvu moja. Mangungu Simba nguvu wote, Muba, Asha Baraka wote wanaongea, Rashid Shangazi wote wanaongea kauli.
Moja.
Simuelewa. Tofauti na mara ya kwanza wakati watu wanapigania katiba. Watu wanapigania katiba, Mo anaitwa mwekezaji. Si ndio? Wachambuzi wengine wanakuambia Mo mwekezaji hewa. Si umeelewa? Haya, ukija tena huku Mangungu hafai. Wengine wanakuambia Mangungu anafaa. Wengine yaani havieleweki. Jayrutty watu wanamchukia, wanamwambia wao anataka kuichukua timu.
Ndio.
Ndio maneno yaliyotapakaa, lakini katiba imeshapita, watu wanaongea nyimbo moja. Na ndio maana umeona mechi imeisha, umemwona Jayrutty uwanjani anahojiwa na chombo cha habari cha Simba. Ina maana yake Simba sasa wanaimba nyimbo hii. Jayrutty ni mzabuni wa jezi, Mo ni mwekezaji wa Simba. Katiba ndio iko jikoni tayari ishapitishwa. Watu wanataka utekelezaji, wanasubiria ligi iishe, wakae waamue sasa timu yetu tunaiendesha vipi. Kwa sasa hivi hakuna tena chokochoko. Wale waliokuwa wanaichokonoa chokonoa Simba wanapitisha pitisha upenyo. Sasa hivi upenyo wanapitisha kwa nani? Katiba ishapita. Si umeelewa? Kwa Simba tunaimba nyimbo moja, na Simba siku zote ukiona inaimba kwenye slogan yake Simba nguvu moja, kama ilivyo kwenye logo yake.
Ndio.
Tafsiri yake hakuna timu inaweza kati ya mguu kwa Simba.
Kwa kumalizia sasa, GB, tuliona mlipiga kelele kuhusiana na mwamuzi ambaye alikuwa achezeshe fainali ya kombe la Muungano, wakasemekana kwamba alikuwa na vinasaba na Young Africans. Wanakuja waamuzi kutoka Morocco, nao watu wameanza kuwafuatilia kwamba ndio mwamuzi pekee ambaye hakubaliki kwenye ile ligi ya Morocco. Pengine sasa kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, unaona mwamuzi akifanya mambo sahihi na kuna faida gani kuletewa mwamuzi wa kigeni kuelekea mechi hiyo?
Injinia yeye ana cheo gani kule Afrika? Injinia si mwenyekiti wa vilabu ACA.
Mwenyekiti CAA. CAA.
Ofisi zake ziko wapi?
Morocco.
Ziko Morocco. Sasa wewe unataka kutuambia nini? Kwa watu wanaunganisha doti. Si umeelewa? Atakuja kutuletea matatizo, atakuja kufa refari. Watu hawataki masiara sasa hivi, mechi Simba wamechoka. Umeona refa juzi kachezesha game fair, Yanga kapotea.
No kadi.
Wangekuwa marefa wa kibongo ile penalti asingeweka penalti.
Dakika 2.
Wangetaka kwanza hata huo muda usingefika. Maana Diarra peke yake kachukua dakika 10 katika dakika 30. Zimeongeza dakika, Simba anapata penalti. Marefa wa bongo angebalance twende kwenye mikwaju ya penalti. Lakini umeona refa Mkenya yule kafunika. Kafuata sheria 17 na kanuni zake.
Kwa mna wasiwasi na mwamuzi wa Morocco?
Mimi nimekuambia mimi sina wasiwasi naye. Ila mimi nimekupa noti.
Kuna faida ila kuna advantage.
Kuna advantage kubwa kwa nani? Kwa Yanga. Engineer nimekuambia ni ofisi zake ziko Morocco kwenye hicho chama chao, Simba hajajiunga.
Ndio. Na Simba hayupo.
Na kule Morocco ndo amemtoa refari, waamuzi wote wametoka Morocco.
Ndio.
Na yule makamu wa rais wa CAF yeye ni rafiki yake. Sio, umeelewa?
Pengine sasa TPLB walifanya makosa kumtangaza mapema. Kama pengine tungetarajia wangemtangaza asubuhi kama alivyofanya kwa mwamuzi wa Kenya.
Ile ingekuwa nzuri zaidi. Kwa nini umtangaze mapema? Kuna kitu hapo. Sio, umeelewa? Hapa kuna kitu. Kwa nini umtangaze mapema? Hiyo shida.
Refa anatangazwa siku moja kabla ya mechi fresh. Hakuna mawasiliano. Unamtangaza refa one week before. Kwani Morocco kuna umbali gani? Sasa hivi dunia iko kwenye kiganja, watu hawafahamu mawasiliano, miamala inatembea, biashara imeisha. Sio, umeelewa? Sababu hata yule refa alotoka Misri alikuja kutufungisha, ile sio penalti. Kuumizwa kaumizwa Kamara, mguu ambavu kapigwa Kamara, lakini penalti imefungwa Simba.
Sasa Jibii, kama una wasiwasi, kwa nini ulijiamini kusema Simba ataondoka na alama tatu?
Sisi tunaiamini timu yetu,
Na unaiamini pia?
tunaiamini timu yetu, tuko vizuri. Refa akija akichezesha fair, Yanga hatoki hata mechi. Sababu kule wa Meja Isamuhyo kwanza, Meja Isamuhyo Zanzibar hakuna kuruka ukuta. Lazima uingie geti kuu, geti ni hili. Wote mnapita hapo. Hamna kuruka ukuta.
Na mchambuzi mmoja kutoka Farhani, bila shaka unamfahamu, mpenzi mshabiki wa klabu ya Simba, amezungumza kwamba timu zote mbili, amezipa tahadhari Simba na Yanga kwamba wakatumie geti la kuingilia na kutokea, kwa maana ya wasije wakakosea kwenda kutokea kwenye vyumba vya MP.
Ndio hicho, ule uwanja bwana, usijichanganye.
Vya MP. Ndio.
Ule uwanja ni mali ya jeshi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ufuate sheria na kanuni zinazotakiwa. Ukiruka ukuta unatunguliwa na bunduki.
Pengine ametuma salamu kwa Simba kwa maana
Sio Simba. Simba hajawahi kupita mlango ambao sio rasmi.
Juzi
Yanga na Azam ndio wana tabia hiyo. Tena Yanga amemwambukiza mpaka mwanawe Yanga.
Juzi tuliona picha zikitrend kwamba Simba walitokezea mlango tofauti.
Wapi? Mechi gani?
Fainali ya juzi.
Simba akapita mlango mkubwa, mimi nilikuwa. Timu zote zimeingia mlango mkubwa.
Na wanauliza kuhusiana na vile vinywaji ambavyo Simba walikuwa wanakunywa, zile rangi za zambarau.
Yale ni maji maalum ya kimichezo, sio Simba. Ukienda Manchester City hakuna huo ushamba sasa.
Watu wameshangaa.
Umeelewa? Lakini Simba yale maji yana calcium, yale madini ya calcium kwa ajili ya kuimarisha mifupa na kuipa nini? Kuipa nguvu mwili. Sio yana glucose ndani yake. Kwa hiyo ule ni ushamba. Unaweza kukuta ana zambarau. Kwanza maji ya uganga sasa ingekuwa mekundu yana zafarani. Maji yana zambarau useme eti maji ya uganga. Mbona juisi ushangai? Pepsi mbona ushangai na rangi nyeusi? Kwa hiyo ingeletwa Pepsi ungesema nao kaniki. Acheni ushamba.
Nikushukuru sana Jibii.
Asante sana.